Kisumu hoye! Kisumu hoye! Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Jothurwa umor? Oil. Bwana Yesu. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kisumu dala. Hey! Ninaona Kisumu mmeamua. Kwanza watu wa Kisumu, kwa heshima kubwa, mimi nawashukuru sana kwa sababu leo mumeamua ya kwamba tutembee pamoja safari ya kutoka Kondele mpaka hapa Kibuye. Si namna hiyo? Lakini mimi nasema hivi, watu wa Kisumu, kwa sababu ya ile kazi tumekubaliana na nyinyi. Nyinyi mnajua leo asubuhi mimi nimeanzisha affordable housing hapa Kanyakwar. Hapa Kanyakwar tunajenga nyumba 2,000. Hii Kisumu County tunajenga nyumba 14,000. Tunajenga masoko mpya 20 Kisumu County. Na tunajenga hostels ya vijana wetu, hostels ya vijana 10,200. Tunaelewana ama tuelewani, my friends? Si tulikubaliana tutabadilisha Kenya? Nyinyi mkiona ile building iko pale, ile nyumba ya ghorofa iko pale, ghorofa 14. Si niliwaambia tutajenga? Inajengwa haijengwi bana? Si hapa Makasembo inajengwa? Si hapa Anderson inajengwa? Si Kanyakwar nimeanzisha leo? Na mimi nataka niwaambie, hii Kisumu na Kenya tutabadilisha na miradi na mipango ya maendeleo. Na vile tulikubaliana na baba, nyinyi mnajua Baba Raila Amolo Odinga amepigania umoja ya Wakenya, amepigania haki ya Wakenya wote, na ndio tulikubaliana na yeye, siasa ya ukabila na chuki na ubaguzi tutafunga nje, tutawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo tukatengeneza serikali ya broad based ambayo inajumuisha Wakenya wote, ambayo inaunganisha jamii zote za Kenya. Leo katika taifa letu la Kenya kuna affordable housing in our 47 counties. Kuna mambo ya markets in our 47 counties. Kuna maneno ya universal health coverage in our 47 counties. Kwa sababu tunataka usawa, hatutaki ubaguzi, tunataka tuunganishe Kenya iwe Kenya moja. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane, tuvunje ukabila, tuharibu mambo ya ubaguzi, tuwajumuishe Wakenya wote. Wangapi wanasema tuungane jameni, kama watu wa taifa lote la moja? Harambee! Harambee! Ndio sababu hiyo mimi nilikuja hapa miezi michache ilipita. Hiyo manyumba nilikuja kuanzisha sasa inapakwa rangi. Miezi 3 ijayo mimi nitakuja kuwapatia ufunguo. Nyinyi muishi hapo ndani, Kisumu iendelee na Kenya iendelee. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Hospitali yenu ya Jaramogi Oginga Odinga hapa. Si mnajua tuko na Moi Referral kule Eldoret? Si mnajua tuko na Kenyatta Hospital kule Nairobi? Tuko na Mwai Kibaki kule Nyeri. Sasa nimesema hii Jaramogi Oginga Odinga tunaweka bilioni 3 kuinua Jaramogi iwe level 6, ndio iweze kuwa na matibabu kama zile mahospitali zingine. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Vile vile muliniuliza ya kwamba hapa Kisumu munataka stadium mpya. Kuna ile ilijengwa kule lakini iko chini.
Si ndio? Ile ya pale iko chini. Wacha tuseme ukweli. Sasa tunajenga stadium mpya hapa Moi Stadium hapa town. Hiyo stadium nimeweka milioni 950 na tayari yuko contractor pale anajenga. Jamhuri ya mwaka huu, Jamhuri ya mwaka huu hapa Kisumu mutafanyia new stadium hapa Moi Stadium, na itakuwa stadium ya kiwango ya kisasa. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi niliwaeleza sawa sawa, mimi niliwaambia ya kwamba ile reli ambayo imetoka kule Mombasa imekuja kukwama hapo Mai Mahiu, hiyo reli.